Wanawake ni mawaridi, tumeumbiwa sisi wanaume, na kila mmoja ataka kulinusa waridi. Ndivyo sivyo? Jamani, nauliza nyinyi Waislamu wenzangu, ndivyo sivyo? Ukiwa na waridi utalinusa au hutolinusa? Mara moja. Mara moja. Ni kama vile asali. Asali ukiiramba utairamba mara moja. Utakaa kidogo ajifanya kwenye laptop kidogo waramba. Ndio wanawake walivyo. Sasa kwanza mimi nina dakika kama 3 tu 4. Nataka kuuliza swali. Atakayejibu hili swali, na achagua watu wawili hapa, wampe nini? Anayejibu swali anapewa nini akijibu vizuri? Hapa nini? Aidha Sheikh Othman Maalim ampe zawadi na itaja, ampe 10,000, au imamu atakayejibu swali hili apewe 10,000. Ni kiumbe gani aliyeumbwa ndani ya pepo? Ni kiumbe gani aliyeumbwa ndani ya pepo kwa thamani yake na uzuri wake na raha zake na mambo yake? Ni nani huyo aliyeumbwa ndani ya pepo? Pepo ambayo ukiitaja kila mmoja, nyote mliokuja kuswali hapa wataka pepo nyinyi. Mpaka majini wataka pepo. Ni nani aliyeumbwa ndani ya pepo? Anyoshe kidole. Hii inatoa ofa kwa hawa wanafunzi hawa. Ngoja niwapendele hawa wanafunzi hawa. Ni kiumbe gani aliyeumbwa ndani ya pepo? Huyu ndo alionyosha kwanza hapa, mmemwona. Simama, njoo hapa, njoo. Njoo. Taja jina lako kwanza tukujue.
Jina langu ni Ayman Rajab.
Naam. Jawabu
Kiumbe huyo ni mwanamke.
ni mwanamke. Jina lake nani?
Hawa.
Jamani, amepata amekosa? Amepata amekosa? Zawadi asipewe 10,000 tu, apewe na zaidi, ambaye atampa ampe na zaidi huyo. Ni sahihi kabisa.
Takbir.
Wewe mwanaume uliumbwa kwenye pepo wewe. Thamani ya mwanamke, mwanamume kwa sababu alikuwa hangaika vitu vilivyokuwa peponi, aona hamna lolote, hangaika tu, akaumbiwa kitu chengine ndani ya pepo. Nani? Mwanamke. Mwanamke huyu ndiye ambaye amezungumzwa na shekhe wangu hapa, atoa chozi, chozi la mwanamke. Kila kitu kina sababu yake katika kanuni za dunia. Allah alivyoumba kila kitu kakiumba kina sababu yake. Hili chozi la mwanamke, nani anayelitoa chozi la mwanamke? Nani? Nataka mnijibu wote kwa pamoja. Anayelitoa chozi la mwanamke, mwanamke anahangaika, analia, akenda huku analia, akenda kule analia, yuko nyumbani peke yake, umemwacha analia, amekaa nyumbani, kashakupikia kila kitu, anasubiri uje ule tena akulishe, lakini analia kwanza. Nani ambaye anasababisha mwanamke alie? Nani? Jibuni nyinyi. Mwana nani? Sasa mimi sema siongei sana. Maneno yangu mkiyataka sana mtanifuata huko, mtakuja kujua ni wapi. Sasa mimi nasema maneno haya kwa sababu anayemliza mwanamke ni mwanaume, ndo nafuata msemo wangu ule ule ambao ni kauli mbiu yangu mpaka mwaka utamalizika huu. Indama yasiru rijalu rijalan sayasirna nisau nisaan, wanaume watakapokuwa wanaume kweli na wanawake nao watakuwa wanawake kweli. Imekaaje hiyo? Ni kweli ni uongo? Jamani, mnaogopa nini? Wanaume watakapokuwa wanaume kweli na wanawake nao watakuwa wanawake kweli. Umsemo uko sahihi au wa ovyo ovyo? Kwa hiyo wanaume mwatakiwa muweje? Muweje wanaume?
Ngoja nizungumze uovyo, uovyo. Kwa sasa simekubali nyinyi wenyewe mko ovyo. Nizungumze ovyo wenu mmoja tu musikie hapa. Katika kuzunguka zunguka kwangu, Sheikh Moso nisikize vizuri bwana. Yuko wapi Moso? Au upo? Naam. Kuna mkoa mmoja na uhifadhi. Da, hawa wanawake wapata shida hawa wewe. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla ya kufa, amekaribia kufa, akasema haya maneno, hadithi sahihi kabisa. Asema mimi naondoka, lakini ambao wananipa dhiki mimi naondoka, lakini wananitia dhiki kwenye moyo wangu ni mwanamke na mtoto yatima. Na ni kweli wanachokikuta wanawake na watoto mayatima, Allah ndo anayejua. Nimeenda mkoa mmoja, nimetoa muhadhara, nimemaliza, naulizwa maswali. Mwanamke anauliza swali, lakini kabla ya kuuliza swali alikita kilio kwanza. Naambia mama, uliza usilie. Lakini kilichomfanya alie nini? Huzuni na anavyofanyiwa na mumewe. Hasa hawa watu wa mathna na thulatha hawa, shekhe nisamee, na rubaa hawa. Kwa wao wa kifashion fashion, mwenzangu wameoa na mimi naoa, watu washindana, mimi na nyinyi wanaume mna tabu nyinyi, lakini Mungu yupo. Wallahi, msifanye mchezo, ndoa zinaenda kuwachoma. Wanawake na kwa sababu ya sisi kwenda kuchoma. Na ndiyo maana Mtume asema mtu akilea watoto wa kike watatu vizuri, akawafundisha dini vizuri, akawaozesha kwa ametulia, ana pepo. Wawili vile vile, akaulizwa yeye mmoja, hata mmoja mtoto wa kike mmoja ukamlea vizuri, ukamweka vizuri, akawa yuko vizuri, malipo yako wewe ni pepo. Sio mtoto la kiume. Sasa mtoto analia, yule binti anauliza swali. Asema babie, mimi na mume wangu sisi tuko wawili, mume wangu kaoa mathna, zamu ni yangu mimi, katoka leo kwa mfano, leo ndio kashamaliza, kaja jioni, kaja kwangu mimi, nimemmisi sijui siku tatu nini, chakula ananiletea nini, ndio kasha nishashiba, nataka mma. Kwa sababu katika vyakula sio hizo chips unazompelekea, biriani unampelekea, ubwabwa unampelekea, akala akashiba, ukaona chakula hiki ni lazima kumpa, lakini kuna ambacho kina ulazima zaidi, kwa sababu hiki cha kwanza akikosa kwako, atapiga simu kwa shosti, atapiga simu kwa jirani, atampigia simu babake mdogo, mamake mdogo, leo tunalala na njaa. Lakini hiki cha pili atakipata wapi? Atakipata wapi kama si kwako wewe? Sasa ile jamaa anakuja, nenda haraka haraka, yuko kwenye hiyo mma sasa. Mwanangu wa mashetani yamepanda sasa. Wakati ule mashetani yamepanda ndo wako katikati. Nyi watoto wadogo fungeni masikio, nyi wanafunzi, mmetoa macho sana hapo. Simu inapigwa, simu inapigwa, maana simu aliiweka karibu, inapigwa kutoka kwa yule mke wa pili yule ambaye ndo ametoka kule, kakaa siku tatu, leo siku ya tatu kaja hapa. Simu yapigwa, aichukua. Ehe, wasemaje mke wangu? Huyu mke anasikia hapa. Ah, nimekuwa na hamu sana na wewe, nimekumisi, hebu njoo mara moja uje unipe mambo huko. Jamaa anatoa dhakari yake, anatoka, yule mwanamke anasikia ile, anatoka, anamwacha mwanamke huyu, anarudi kule kwa mwanamke yule. Hii ni haki kweli hii? Mnajua mtu akishakuwa ndo ameshapagawa, amechagawa tena, jamani, kweli ni haki hii? Hii haifanywi na wanawake, yafanywa na nyinyi wanaume. Yako mengi mno, tusiyazungumze. Mtatufuata huko tutakakowaambia mtufuate, na hamtaki kutufuata, ndio maana mkutana na majanga. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema, nataka wanaume wawe wanaume kweli, kwa sababu wanaume wakiwa wanaume kweli na wanawake watakuwa wanawake kweli. Dalili ziko nyingi mno za jambo hili. Nyinyi hamjapata dalili yenyewe, lakini kimazingira tu mmejibu kwamba ni kweli wanaume wakiwa wanaume kweli na wanawake watakuwa wanaume kweli. Lakini nyinyi mkiwa ovyo na wanawake watakuwa ovyo. Wanango wamefunzwa wakindengereko, watoto wakinani nini, wakidigo, wana hawa watani zangu kina nani hawa? Wazaramu, wana wachezwa kwa ajili yenu nyinyi wanaume. Ukakae na mume wake hivi, wewe umechezwa wapi? Na wauliza wewe umechezwa wapi? Mwenye wake wawili, watatu, wanne, umechezwa wapi?
Ndio maana unakuja fanya mambo ya ovyo. Waingia tu umepata shilingi zako elfu milioni 1, una kijumba chako na kigari chako, unakwenda koa mtoto watu, anakufanyia mambo mazuri, wewe unaleta balaa. Nalizungumza tena ili kwamba mtoto wa watu anakuja na udi mzuri kaununua kwa Shempemba hapo nje, anajifukiza, wewe unamwambia mwanangu huniwezi, mmeaga kwetu. Yaani unaona anakoroga kwa sababu hujui chochote, mpumpumbu mzungu wa reli. Wanaume wakiwa wanaume kweli na wanawake watakuwa wanawake kweli. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.